Mimi kwa kweli Mungu anifanye kuwa tajiri kwenye hii dunia.
Amen.
Nimeona namna ambavyo waimbaji wa nyimbo za injili wamepata aibu. Nilikuwa naangalia clip moja inatembea ya Bss, Madam Lita anamwambia we, hivyo namna unavyoimba, hii ni namna ya kuimba huko, sio hapa. Ni jambo la aibu, watu wa Mungu. Alafu akaja mtu mmoja anaitwa Master J, nafikiri mnamfahamu wale ambao wanafuatia Bss. Waimbaji wengi wa nyimbo za injili tunaofuatilia, wengi wametokea huko. Master J akasema, haya, lazima ujue kwamba kuna mambo ya dunia na mambo ya huko kwenu. Hapa tupo kidunia. Kiufupi, watu wa nyimbo za injili mwache kuja hapa. Ukija hapa lazima uimbe kidunia. Na ndio maana kila aliyeshinda Bss alikuwa na udunia ndani yake. Pinga au katae. Hakuna aliyeshinda Bss akaenda pale akaimba "Holy, holy are you Lord God." Imba nyimbo za namna hiyo pale, hata mkoani ufiki. Unaweza ukaenda pale akasema fanya remix ya wimbo wa dunia, na inatakiwa ufanye. They are judges, wanakutoa kwenye mchujo.